Rafiki yangu mahali pote ulipo, tuko tunabarikiwa pamoja na masomo haya ya shule ya Sabato. Hivi nikukaribishe kwenye robo ambayo ni ya 4 mwaka 2024, inazungumzia mada zilizomo katika Injili za Yohana. Na miongoni mwa mada zilizomo ya leo Alhamisi ni mada zinazojitokeza tena, utukufu. Leo tunazungumzia utukufu. Na tumeenda kwenye Yohana 17:1 hadi 5. Yohana 17:1 hadi 5, ambayo inakuja ikisema, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awe uzima wa milele. Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile uliyonipa nifanye. 5. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Hili ndilo neno la Mungu. Kwenye somo la leo tunakuja kuangalia Yesu alimaanisha nini aliposema Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe. Maana ya maneno yale ni nini? Basi kaa vizuri tukifikiria pamoja na turudi hapa. Utukufu ambayo ni doksa na kutukuzwa ambayo ilikuja kama hapa kwa Kiyunani, ambayo mwandishi anakuja kutafsiri kama doksazo ama kutukuzwa, niseme vile kutukuza, kusifu, kuheshimisha, okay? Ama sifu sana ama kutukuza, hiyo ndio doksazo. Na hivi Yesu anaposema basi Baba, saa imekwisha kufika, okay? Mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuzwe. Maana ya maneno yale ni ipi? Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, utaelewa ya kwamba hapo kabla Yesu hata hajakuja kufika hapa duniani alikuwa katika utukufu huko mbinguni pamoja na Baba. Hivi kabla ya yote, elewa ya kwamba utukufu ama hiyo heshima ambao alifurahia pamoja na Baba kabla ya kupata mwili na ambao alipata tena baada ya kupaa kwake, inakuja kuzungumziwa hapa kwenye somo la leo. Yohana 1:14 inaonyesha jambo la pili kwamba utukufu wa kuwa mwanadamu, utukufu ambao hauthaminiwa wakati huo na wanadamu, lakini ulionekana kwa kupendezwa na Mungu. Alimpendeza Mungu. Tatu, utukufu wa msalaba. Msalabani Yesu alipata utukufu wake mkuu, kwani alionyesha bila shaka upendo wa Mungu kwa viumbe vyote, kwa maana jinsi Mungu alivyompenda ulimwengu na akamtoa mwana wake wa pekee. Hivi kwa kumtoa mwana wake wa pekee tunaona upendo wa Mungu, na hapo ilikuwa ni kumtukuza Mungu, kuonyesha upendo wake. Sijui wewe pia unamtukuza Mungu namna gani katika maisha yako, maisha yangu, nafanyaje na mambo unayofanya, je, kweli kweli inamtukuza Mungu? Jambo la kushangaza hapa ni kwamba kufa msalabani ilikuwa ni kifo kia aibu, lakini hapo tena anapata utukufu, anatukuzwa. Msalabani Yesu alitukuzwa na Baba na Baba alitukuzwa na Yesu kulingana na Yohana 17:1. Kwa hivyo uungu wote ulishiriki katika dhabihu kuu iliyotolewa kwa ajili ya mwanadamu kulingana na Yohana 3:16. Na ni kwako kujiuliza, ninapokeaje dhabihu hii? Je, maisha yangu pia inamtukuza Yesu Kristo jinsi yeye alitukuza Baba Alipojitoa hivi hapo msalabani, alipokufa kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako, akamtukuza Baba na Baba akamtukuza, na wewe na mimi tunamtukuzaje? Jambo lingine ambalo usisahau, elewa ya kwamba Yesu alipoenda msalabani alikuwa amekufa, alihesabiwa dhambi zangu na dhambi zako. Na ikiwa Baba hakumwacha Yesu kusema basi kwa sababu umejitoa basi mambo yakwishe hapo, akaruhusu afariki. Angalia kwamba dhambi ni kitu kibaya na kinatisha sana tena sana. Mungu akusaidie uepuke dhambi na uishi maisha ya kutukuza Mungu, na mimi vile vile, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa somo hili. Asante kwa sababu ulitukuka na ulipokufa kwa ajili yetu kuonyesha upendo mkuu wa Baba. Tupatie neema kubali upendo huu na tuishi maisha yanayokutukuza mahali pote, tukila, tukinywa, tukifanya lolote, tufanye kila jambo kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, amina.